Toka nilivyokuja hapa madhabahu haya, nimemwona Mungu akinitendea, nimekuwa na amani, niko vizuri. Pia napenda kutoa ushuhuda kwa ajili ya siku ya leo. Nasumbuliwa na kiuno, kilikuwa kinaniuma kutoka hapa kama mgongoni mpaka hapa kiunoni. Sasa wakati pale mchungaji anasema wenye viuno, sijui naona kuna watu wanaumwa yani mgongoni, nikajiona ndo mimi, afu nikaona yani kama vitu vinaachia. Nilivyokuja hapa kwenye madhabahu anasema kuna watu naona yani wanatiwa nguvu sijui mifupa, yani kama naona kuna vitu vinatoka afu nawekewa vitu vingi.
Ndio, mifupa yako inatengenezwa. Malaika wanahudumia watu, malaika wanahudumia watu, malaika wanahudumia watu, wanahudumia.
Kwa hiyo toka nilipokuwa yani nikiinama hivi, yani nasikia maumivu makali. Kama kuna juzi nikamwambia mdogo wangu Doli hapo, maana kiuno kinauma, yani hata nikifanya hivi mpaka natamani kulia, ndo huwezi kulia kwa sababu maumivu yanazidi. Nikamwambia Doli, naomba unikanyage huko juu na kanda kanda, maana kiuno kinaniuma sana. Nikajua hata UTI. Kuna mtu akanishauri chukua nini, mchaichai. Sasa toka juzi nachemsha mchaichai. Sasa jana nikaa afadhali kidogo. Sasa leo nimeamka kiuno kinaniuma, nikasema jana nimekuwa vizuri, sasa leo mbona nimeamka kiuno kinaniuma tena vipi? Sasa nilipokuja hapa nimeombewa, yani hata nikifanya hivi sijasikia maumivu yote, hata nikishika hiki kiuno hakiumi. Namshukuru Mungu sana.
Wow, hebu inama tukuone. Wow, safi. Hongera, hongera sana.
Namshukuru Mungu. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.